Kuna nguvu ambayo Mungu ameiachilia, lakini kuna watu ambao hawana nayo kabisa, wamepishana nayo, wamestarehe, hawaelewi. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanakombolewa, kuna watu Yesu amekusudia kuyafanya ambayo sio ya kawaida. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ndio, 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 ndio. Pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio. Kuna watu wanakombolewa, kuna watu uchumi wao unakombolewa, kuna watu baraka zao zinakombolewa, kuna watu wanaachiliwa huru, kuna watu wanapokea, kuna watu wanajaza, kuna watu wanaona mwanga. Pokea fika ile majini inatolewa, ule uchawi unatolewa, ile laana inatolewa, ile mizigo inatolewa. Mwambie Yesu, tenda, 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 tenda miujiza, tenda, tenda sasa, tenda, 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 ndio, ndio, asante Bwana. Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya. Majini yanatoka, mapepo mahaba yanatoka, nyota inaachiwa, chuma ulete anapigwa, ndio. Na wafanyabiashara humu ndani, inua mikono yako namna hii. Nakwambia chochote mnachokifanya kinaenda kuleta matokeo leo, kinaenda kufanya matokeo leo, kinaenda kuinuka leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema Yesu, tenda juu ya biashara yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio mama, simuona makubwa. Kaa pale, kaa pale, fuata baadaye. Na ninavyoongea huko dukani kwako kuna ngumi zinapigwa, kuna moto unawaka pale. Sema amina, ubarikiwe. Hebu inua mikono yako, kuna kitu Mungu anataka kifanye sasa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba unitendee, ninaomba unitendee. Sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, tenda maajabu leo, tenda miujiza leo, tenda kwa ukubwa leo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Uko tayari Mungu aseme na wewe? Uko tayari Mungu aseme na wewe? Uko tayari na wewe Mungu akufungulie biashara yako? Uko tayari na wewe Yesu afungue mikono ya biashara? Sema amina na ubarikiwe. Wale watu 10 haraka haraka, biashara zilivyosuasua, sogea hapa mbele haraka haraka. Pesa unaishika alafu haipatikani. Sogea, tunavyotamka wanakuja haraka haraka. Asante Yesu, kama ilivyorudi pale, kama ilivyorudi pale, kama ilivyorudishwa pale, kama ilivyorudishwa kwa yule mama, sasa hivi inarudishwa kwake. Ndio, hizo zinarudi, hizo zinarejea, hizo zinarejea, hizo zinarejea, hizo zinarejea, hizo zinarejea. Pesa yako inatolewa makaburini, inatolewa kwenye chuma ulete. Ndio, ndio, naomba moyo wa ndani, moyo wa ndani, fungua maisha yako, moyo wa ndani. Pili, pokea tayari. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, tayari. Ehe, kwa mara ya tatu, pokea, ndio, asante. Achilia mikono yako, nguvu ya Mungu inatembea. Ndio, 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 Jina lake hapa, jina la amani linasalimishwa hapa, na tenda inaachiliwa sasa, jina la Yesu aliye hai. Kwenye mikono ya maadui vinatoka kuzimu, vinatolewa kwenye roho ya uharibifu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nyoka la kuzimu linatapika biashara. Kuna wengine kila wakianzisha biashara, yani pesa waioni kabisa, pesa haikai kabisa, kila wanachofanya hakikai kabisa. Lile joka limekamatwa na linatapika. Tunaona linatema mikono ya watu, linatema nyota za watu, linatema biashara za watu, linatema kampuni za watu, linatema taratibu zote za watu. Pesa hauioni, mali inaibiwa, mizigo inapotea. Nguvu ya Mungu inakuinua, inakuinua. Kampuni yako inafunguliwa, wateja wako wanarudishwa, wateja wako wanarudishwa, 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 wanarudisha, wanarudisha. Yoyote anayekamata hawa wanarudisha, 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 wanarudisha wote, wote wanarudisha. Walitekwa, walitekwa, wateja wanarudishwa. Nasema wanarudi, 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 wanarudi. Mali yako inarejeshwa, pokea. Wanarudishwa wateja wako. Mipango yako ya biashara yote inasimama. Nafunguliwa malango kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ule majini yanatoka, hayana nafasi, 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 hayana nafasi. Ninapozungumza kuna mtu anapewa jina lake. Alitengenezewa biashara kubwa, lakini leo hana chochote. Jina Chale linatoka makaburini, jina Chale linatoka kuzimu, jina Chale linatoka kwenye mahangaiko, jina Chale wanatoka, wanajia jina lako, wanajia jina lako, wanajia jina la biashara, wanajiaka, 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 wanajiaka. Ndio. Asante leo. Yoyote aliyecheza na kipato changu, yoyote aliyecheza na maisha yangu, yoyote aliyenichelewesha kuhusu kazi ya mikono yangu, biashara yangu, hana nafasi, hana nafasi, hana nafasi, hana nafasi, hana nafasi. Kuanzia sasa niko huru kibiashara kwa jina la Yesu aliye hai. Kila biashara nitakayofanya inaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo leo, chochote ambacho kiko ndani yako kinachosababisha leo isiwe na matokeo, hiyo roho leo haina nafasi tena na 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 tena, haina nafasi tena, haina nafasi tena. Mwachie. Ndio. Ndio. Sema hiyo roho kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la biashara, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kuanzia leo, kwa damu ya Yesu sitaendelea kuwa hivi kibiashara. Nitafanya biashara kubwa, nitafungua kampuni kubwa, nitafanya maendeleo makubwa ndani ya biashara yoyote, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema adui uliyeniweka chini, kuanzia leo mimi ni kichwa, utakuwa chini yangu. Sema mimi sio mkia ndani ya biashara ninayofanya. Sema mimi ni kichwa ndani ya biashara yoyote nitakayoifanya, mimi ni kichwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mahali popote nitakapokaa kufanya biashara, mimi ni kichwa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, ninaamini na nimepokea na imekuwa ya kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kaka. Nenda kaka. Kuharibu vikao vya maadui. Neno letu linasema kuharibu vikao vya maadui. Vikao vya maadui. Ndugu zangu, tukiwa tunawahi katika ibada maalum ya Yesu Nitendee, Ni nani aliye juu yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Bwana atawapiga maadui zako mbele yako. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sijui unanielewa vizuri. Wakati wote tunapofanya mambo ya kiroho, upo msaada. Wakati wote tunapokimbilia mambo ya kiroho, upo msaada. Wakati wote tunapojisogeza kwenye mambo ya kiroho, upo msaada. Wakati wote unapokaribia uwepo wa kiroho, upo msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote tunapofanya mambo ya kiroho, upo msaada. Mambo yote ya kiroho yanashughulikiwa kiroho, wala sio kwa akili zetu. Kuna vitu hutaweza kuvishughulikia kwa akili yako. Kuna vitu hutaweza kuendelea kwa akili zako. Kuna vitu hutaweza kuvuka kwa kutumia akili yako. Kuna mahali umekalishwa, kuna mahali unadhalilika, kuna mahali usogei, kuna mahali huoni hatua. Sio mpango wa Mungu wala sio wa kwako. Kuna mahali adui amekushikilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo leo tutashughulikia matatizo sugu ya kiroho. Tukate ule mnyororo unaosababisha matatizo kujirudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Vita zinazojirudia, kufanikiwa kunako kujirudia. Ujue ukiingia katika matatizo ya kujirudia, ujue kuna kanjia fulani kamezoeleka. Adui kuna kampeni fulani, kanjia fulani kameingiza kwako, unajirudia kwenye matatizo yale yale. Kuna kanjia fulani kamezoeleka kupitisha tatizo fulani kwenye maisha yako. Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Inaruhusu kila ugonjwa unapoingia kwenye maisha yako utaanza kupitia kwenye ile barabara. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Hebu sema, Bwana Yesu, leo komesha maadui zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna mtu yuko hapa lakini adui anajua ni njia gani ya kufuata aweze kuharibu matokeo yako. Ndio ile unaona kuna mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, anajibidisha alfajiri, anaamka alfajiri, anafanya mipango yote alfajiri. Watu wanamuona huyu mtu anachangamka na maisha yake, anajibidisha kwenye eneo lake la kazi, lakini mwisho wa siku haoni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna njia ile ya kuona matokeo Atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Barabara ya adui imetengenezwa, yaani kuna kitu kitakuja kwako, lakini ni lazima kitaondoka. Kuna biashara itakuja kwako, lakini kuna lazima itaondoka. Kuna mahusiano itakuja kwako lazima, lakini lazima itaondoka. Kuna mipango ya muhimu itakuja kwako, lakini lazima itaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna barabara ilishatengenezwa katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wanapita mule mule, unaanza ukapata mahusiano mazuri, ukayaona hii ndiyo ndoa, aidha wewe mwanaume au aidha wewe mwanamke. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ni kweli utadumu kwa muda tu na utaondoka, hautakaa, kwa sababu kuna njia iliyomtoa wa kwanza iko wazi, kuna njia iliyomtoa wa pili iko wazi, kuna njia iliyomtoa wa tatu iko wazi. Na hayo mahusiano uliokuwa nayo sasa hivi ni ya nne, na mpaka sasa hivi tayari kuna dalili unaziona kwamba haya hayataenda. Nisikilize, swala sio kuwa na mahusiano, swala ni kutengeneza, kufunga njia iliyomtoa wa kwanza. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Haikanushiki ya kwamba Mungu alisema atakupa wa kufanana naye, haikanushiki. Swali la kujiuliza, huyo wa kufanana naye ni yupi? Wa kwanza ametoka, wa pili ametoka, wa tatu ametoka, na huyo wa nne uliokuwa naye yuko njiani kutoka. Ninaongea nao watu wako hapa, ninaona mahusiano hayatakuwa na muda mrefu, wako hapa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sio kwamba ni mbaya, sio kwamba ni nini, hapana. Yaani ni njia iko wazi, ni njia ilivyotengenezwa, na ndio Mungu anasimamia eneo lake. Ni lazima njia za maadui zetu zipigwe nini? Utelezi. Kuna biashara itakuja, itaingia kwenye mikono yako, ndio itaingia, haitakaa, itaondoka. Utaanzisha biashara nyingine, haitakaa, itakuja, itaondoka. Bwana Yesu asaidie sana. Na utaenda na watu watakukopesha, hawatakataa, na mtaji utapokea, na utaanzisha vitu kwa ukubwa kama kawaida yako, vinaanza vizuri, lakini haitakaa, itaondoka. Bwana Yesu asaidie sana. Sio kwamba huwezi biashara. Bwana Yesu asaidie sana. Shida ni kwamba kuna njia ya maadui bado iko wazi. Bwana Yesu asaidie sana. Hem, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Leo hapa njia za maadui na zipigwe utelezi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari leo zipigwe utelezi? Leo kuna kikao cha adui yako kinavuruga kabisa kwa jina la Yesu. Sijui unanielewa. Sio kwamba familia ile haina amani, ile familia ina amani kabisa. Ndio maana unaona kuna muda mnakaa mnaongea, lakini hamruhusiwi kukaa kikao cha pili na cha tatu kwa wakati. Kwa nini? Kuna adui alishatengeneza njia kwamba hawa wasimalize mambo yao. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo sio nyinyi tatizo kuitana, shida kuna njia iko pale, hamruhusiwi mkakaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, ni sawa kabisa, fedha itakuja kwako, uchumi utabadilika, utakuwa na uchumi mzuri, lakini hii hali itapita, utarudi kwenye umaskini. Unaweza ukashika hata milioni 100, unaweza ukashika hata milioni 50, unaweza ukashika hata milioni 10, unaweza ukashika hata milioni 1 na ikapita ukarudi kwenye umaskini kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Shida sio kwamba uishiki, shida ni njia haijafungwa, kwa hiyo iko katika kupita. Kiroho zaidi. Usitamani kufanikiwa kimwili kabla hujaanza kufanikiwa kiroho kwanza. Kuna vita utakayopigana nayo katika ulimwengu wa mwili hautaiweza, kwa sababu imeandaliwa katika ulimwengu wa kiroho wa giza la shetani. Na ndio maana Mungu anasema kushindana kwetu sisi si kwa ajili ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa kiroho. Na hatushindani na mtu mmoja, anasema tunashindana na mapepo. Bwana Yesu asaidie sana. Majeshi ya mapepo wabaya wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu. Maadui wapo duniani, wanazunguka duniani. Mungu akubariki.
Mahusiano yako mpaka waje kuinuka tayari una ndoa, una nyumba na biashara ambayo si ya kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea nao watu ambao wako hapa wamekusudiwa na Yesu leo, wamekusudiwa na Yesu leo. Na ninakupa habari njema kabisa, hicho ambacho kinaendesha maisha yako hutatoka nacho leo kwa jina la Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Mungu anataka asimame katika zamu yake kwenye maisha yako. Sasa hivi ni zamu ya shetani kutoka na ni zamu ya Mungu kuingia kwa jina la Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia utaoa kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia utaolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia utabarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia utafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia utashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia utainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Wale wanaochimba mashimo ili mahusiano yako yafe watatumbukia wenyewe kuanzia dakika hii hapa. Ndio. Kuna njia ya adui inapigwa utelezi. Na kama hili neno linazungumza leo, liachie. Liachie lifanye kazi kwako. Liachie liingie kwako. Liachie likurukute kwako. Liachie lisaibishe maadui zako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Ndio. Ndio. Wewe sio mtu mdogo. Mungu hajakuumba kwa udogo. Kibiashara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuja mbele yako wana future nzuri ya kibiashara, wanakutakia mema ya kufanya biashara, lakini unachoshangaa mambo yako hayadumu. Bwana Yesu asifiwe. Hayadumu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Una bahati ya ajabu kabisa, unakutanishwa na watu ambao ni wa kwako kabisa, wa kukuongoza njia kuelekea kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ghafla wanayeyuka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla kabisa wanakugeuka, alafu ni kwa siku moja unarudi kuwa katika amani. Na wakati unarudisha kwamba utakuwa na amani, unapita katika kipindi kigumu ambacho usipokuwa sawasawa unaweza ukajirusha hata kwenye gari ufe. Unaweza ukatamani hata kujinyonga kwa sababu unaona ni hali ya aibu. Ukishafikia kiwango kama kile, unashangaa unaletewa mtu mwingine. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini naye anapita. Kwa nini? Kwa sababu njia hujaifunga. Kwa hiyo magonjwa yanapita kwenye njia ile, kipindupindu kinaisha. Kila tatizo linaloibuka duniani likatandaa kwenye mitandao, wewe lazima likuguse. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila ugonjwa lazima uingie kwako. UTI ya kwako, malaria ya kwako, magonjwa ya macho yakija ya kwako. Yaani ni lazima upite nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari leo Yesu akusaidie kwa ukubwa sana? Sema e Bwana Yesu, nakataa leo kila tatizo linalokuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuniaibisha halina nafasi kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Hebu mtu mmoja mpe Yesu mikono yake leo. Sasa haya ni matatizo ambayo yamekuwa yakijirudia, ni vitu ambavyo vimekuwa vikijirudia kwenye maisha yako.
Kitabu cha Nabii Nahumu sura ya kwanza na ule mstari wa 9, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mnawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
Amen.
Sijui unanielewa. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana Yesu? Anasema mateso hayatainuka tena mara ya pili. Amezungumza wazi kabisa. Swali la kujiuliza, kwa nini matatizo yanajirudia rudia kwenye maisha? Katika safari yako hii ya maisha, Mwenyezi Mungu umempa nafasi ya ngapi hapa duniani katika sehemu ya maisha yako? Hicho ni kitu ambacho natakiwa ukifikirie sana. Kuna watu ambao wako hapo wanaelewa kabisa Mungu amempa daraja gani katika nafasi zao za kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amempa.
Aina ya vita ulionayo na namna ya kupambana na vita ulionayo. Usipojua aina ya vita uliokuwa nayo, hautajua namna ya kupambana na vita uliokuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Huu mwaka hakikisha unampa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na uweze kujua vita ambayo unapigana nayo katika maisha yako. Inaweza ikawa uko hapa leo, lakini hujui vita ya namna gani unapigana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila unaona tu matokeo ya vitu ambavyo unavifanya visogee, lakini hujui ni vita ipi ilipigwa hivyo vitu vyako visisogee. Hapo ndio utakaa katika hali ya mahangaiko makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, haupaswi kulala. Ni lazima kwanza usimame imara, umjue Kristo aliye ndani yako, na utakapomjua Kristo aliyeko ndani yako utajua ni namna gani ya kupata nguvu ambazo zitakusaidia katika haya mapambano. Kama unaona kuna kitu kimeharibika kwenye maisha yako, ujue kuna vikao vya maadui vimekaa na vikaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mambo umeyaona kwenye biashara yako hayajaenda, ujue kuna vikao vya maadui vilikaa vikapanga mpango mkakati kabisa, biashara ya huyu bwana iishie hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia unaona haina amani, haisogee, ujue kabisa kuna mpango mkakati wa maadui umekaa kuhakikisha hii familia hawatakaa waelewane. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukaelewa vizuri mtu wa Mungu. Sema e Bwana Yesu. Nahitaji sauti zote. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Mpango mkakati wa adui yoyote anayekaa vikao kwa kuharibu mipango ya maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, leo hana nafasi, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mpe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vikao vya maadui vilikaa vikahitimisha hicho ambacho unapitia sasa, na usipokuwa sawasawa unaweza ukaishia na maisha yako ghafla kwenye maisha yako. Hakuna kitu kikasema kimetokea leo ghafla ghafla kwenye maisha yako, hakipo. Kuna mpango mkakati, kuna vikao vilikaa vikafanya mpango mkakati wa hicho kitu ambacho kimetokea kwako. Hakuna kitu kinachotokea ghafla, kila kitu kinaanzia rohoni. Yaani kama baraka zilianzia rohoni, na tuliambiwa ufanikiwe kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Maana yake ni kwamba hata changamoto, hata matatizo, hata shida zinaanzia rohoni, na wabaya ndio wanazitengeneza. Usije ukajiuliza nimeachika ghafla, usije ukajiuliza biashara imeharibika ghafla, mipango yangu imevurugwa ghafla. Hakuna cha ghafla, kila kitu kinaenda na mpango mkakati kabisa. Watu wanakaa vikao, wanajadili, huyu binti hatakaa haolewe, na saini wameziwekwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakaa kabisa, huyu dada mpango mkakati hapa ofisini tutahakikisha na level hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo hakuna changamoto unayoiona ukasema imetokea ghafla. Kila changamoto Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa. Kuna kikao kinakaliwa kwa ajili ya kuwapitisha watoto wako kwa waganga. Mungu akasema tusiwapitishe watoto wetu kwa waganga. Sijui kama niko nawe. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Nisikilize, nisikilize. Kwa nini wengine hawajapunguzwa katika nafasi ambazo ziko? Nisikilize, nisikilize sana. Hakuna shida inayokuja ghafla kwenye maisha yako. Hakuna tatizo ambalo uko nalo sasa hivi lilikuja ghafla kwenye maisha yako. Hiyo shida ambayo uko nayo, kuna kikao kilikaa, yaani ni mpango maalum, mkakati kabisa, wamekaa wakapanga, na tukahakikisha huyu hataona matokeo, hataona njia, hatasogea kwa namna yote ile. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti yako, e Bwana Yesu, kuanzia sasa hivi nakataa kabisa kila kikao cha shetani kinachokaliwa kwa ajili ya maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utafanikiwa. Sema e Bwana Yesu, nastopisha mipango mikakati ya adui wanayokaa kwa ajili ya maisha yangu. Mpe Yesu mikono yako namna hii. Yesu mikono yako namna hii kabisa. Sema niko tayari leo, kikao cha adui hakitakaliwa kwenye maisha yangu huu mwaka. Katika ulimwengu wa kiroho kuna watu wameshaona kabisa maisha yako, yaani vitu vibaya vinapitia kwako. Soma
Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 na ule mstari wa 15 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Watakusanyana lakini si kwa shauri langu.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako
Watakaokusanyana juu yako,
wataanguka kwa ajili yako.
hiyo ni lazima waanguke kwa ajili yako.
Amen. Na mstari wa 15 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Ehe. Watakusanyana lakini sio kwa shauri la Mungu. Hao watu wanakusanyana hivi, watu wanakusanyana ni nini? Si kikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Yaani wanakusanyana kwa ajili ya kikao. Hao watu ambao watakusanyana ambao sio kwa shauri la Mungu, ehe,
Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
juu yako hawataruhusiwa kusimama, ni lazima waanguke kwa ajili yako.
Amen.
Sasa swali la kujiuliza, Mungu umempa nafasi ya ngapi huu mwaka kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawatakiwi wakusanyane wakuongelee. Kuna watu hawatakiwi wakusanyane wakujadili kwa ubaya. Kuna watu hawatakiwi wakusanyane kwa ajili ya kukuumiza. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unapoona watu wanakusanyana mahali kwa ajili yako, wana mpango mkakati maalum wa kuzuia mipango yako. Sasa hawa watu, ukiwa umempa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, maandiko yanasema wataanguka kwa ajili yako. Sema amina, ubarikiwe. Mungu ni mzuri sana, mtu wa Mungu. Kinachotakiwa, hebu mpe Mungu nafasi kubwa sana ndani ya huu mwaka kwenye maisha yako. Mpe Mungu nafasi ya kwanza katika kila jambo ambalo unalifanya huu mwaka. Kuna watu watakaa vikao vibaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Aidha ni ofisini, aidha ni kwa ajili ya kuharibu ndoa yako, aidha ni kwa ajili ya kuharibu mipango yako, wakakaa kwa mpango mkakati. Hao watu kitu watakachoshangaa, waone Mungu anakubariki mbele ya macho yao, waone Mungu anakuinua mbele ya macho yao. Nisikilize, kuna watu wamekukatia tamaa baba, kuna watu wamekukatia tamaa mama. Hapa madhabahuni, haya maisha unayopitia sasa hivi, kama kuna watu walikaa kikao wakakusanyana na wewe unapitia hali ya magumu, muda sio mrefu, muda sio mrefu, muda sio mrefu, muda sio mrefu. Neno la Mungu utalisikia linasema ndani ya moyo.
Jina la Yesu aliye hai. Kuna meza inaandaliwa katikati ya mataifa. Ndio, ipo meza inaandaliwa. Wewe sio kuteseka milele, wewe sio kuaibika milele, wewe sio kuonewa milele. Kuna saa itafika utaitwa mama, kuna saa itafika utaitwa baba, kuna saa itafika utaitwa mfanyabiashara mkubwa, kuna saa itafika utaitwa wa kuheshimika, kuna saa itafika watapiga saluti kwa ajili yako. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mahali utafika utakuwa ni injinia, utakuwa ni profesa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mahali utafika kikao walichokuwekea wewe utakaa mahali na kuamua mambo mema ya watu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ninakueleza leo hii wote walioweka vikao utapitia hali ngumu majirani, na ninavyoongea pia kuna watu ndani ya hii wiki wanapanga kukusanyika kwa ajili ya ile tenda yako. Wenye wivu na wachuke na wenye vijicho watu, Yesu akasema hawa watu sehemu yao ni ziwa la moto, kwa jina la Yesu aliye hai. Uitwe baba fulani, kuna steji atakaofika, uitwe mama fulani, kuna steji atakaofika, uitwe mkurugenzi fulani, kuna steji atakaofika, uitwe msuluhishi wa kikao cha familia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mtu unajitahidi fanye mema, lakini watu hawakuelewi, bado wanaamini wewe ni mvurugaji. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa. Kila ukikazana kwa jitihada zako hawakuelewi. Kwa nini? Kuna watu wamekaa kikao, kuna watu wamekusanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo sio mpango wa Mungu kuhakikisha kuwafanya watu waliokuwa mbele yako kuwa na moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, e Bwana Yesu, mpango mkakati wowote wa adui kwenye maisha yangu kwa ajili ya hatua zangu za baraka ndani ya huu mwaka, kuanzia leo waliokusanyika kwa ajili ya maisha yangu hawana nafasi tena, kwa jina la Yesu aliye hai. E Bwana Yesu, nisaidie leo. Kuna watu wanapata msaada leo, kuna watu wanapata msaada leo, jina la Yesu aliye hai. Na wakati unapata msaada, majibu yapo. Watoto wako hawataendelea kuwa hivyo hivyo, wataendelea kuwa juu zaidi. Kazi yako itaendelea kuwa hivyo, itaendelea kuwa juu zaidi. Hicho ulichokianzisha wanataka kife, hakitakufa kwa damu ya Yesu aliye hai. Hakitakufa. Hebu sema hakitakufa. Harusi yako inatakiwa ishangaze dunia.
Yesu wa Nazareti aliye hai. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Hawa watu watakaokusanyana, lakini si kwa shauri la Mungu.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako
Hajawataja akasema mtu fulani na fulani, sijui mwenye wadhifa fulani atakaa huko, sijui kiongozi mkuu wa familia, mwanukuu, kiongozi wa ukoo atakaa huko. Akasema yoyote, haijalishi ana fedha kiasi gani, haijalishi kwenye ukoo wake ana cheo chake kiasi gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Yesu Kristo amesema yeyote yule, ehe,
watu wowote watakaokusanyana juu yako
wowote watakaokusanyana juu yako,
wataanguka kwa ajili yako.
hawa wataanguka kwa sababu yako wewe hapo. Sijui unanielewa. Wewe sio mtu wa kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Sio mtu wa kawaida wewe, sio mtu wa kawaida leo. Haujaelewa leo ni akupa roho wa Bwana ndani yako. Sio mtu wa kawaida kwenye ndoa yako, sio mtu wa kawaida kwenye nafasi hiyo, nafasi ambayo uko nayo saa hii, labda ni ya kibiashara uko nayo, labda ni ya kikazi uko nayo. Nisikilize, kila mtu anajijua yeye ana nafasi gani hapa kwenye eneo ambalo liko. Usidharau wewe, maandiko yanasema sio mtu wa kawaida kwenye ile.
Piga kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kabla wiki hii haijaisha, upate watu watatu wanne wakwambie wewe sio mtu wa kawaida. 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 Hiyo kitu ipande ndani yako majira haya. Hebu sema mimi sio wa kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema mimi leo fanya unaweza. Hebu amini kilichokuwa mbele yako ni cha kwako, unaweza. Sema naweza kwa ukubwa katika yeye Yesu anayenipa nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Mpe Mungu nafasi ya kwanza leo. Mpe Mungu kipaumbele. Liitie jina la Yesu kila wakati. Ni jina ambalo halipingwi mahali popote. Sisi unaweza ukanielewa. Sema amina na ubarikiwe. Hebu sema hatutafanana nao ndani ya huu mwaka. Sema sitafanana na vikao vya maadui. Sema sitafanana na vikao vya maadui. Sema nakataa jina langu kupelekwa kwenye vikao vya maadui. Sema sifanani kabisa na kuwekwa kwenye vikao vya kujadiliwa kwa ajili ya nia mbaya kwenye maisha yangu. Napinga, nakataa, na haribu vikao vyao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema huu mwaka nimekusudiwa na Yesu aliye hai. Na mimi ninaongea na watu waliokusudiwa na Yesu hapa. Hiyo utainuka juu yako, kwa sababu wewe haitwi mtu wa kawaida, unaitwa mwana wa Mungu. Wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Sema amina, barikiwa. Kwa hiyo hao hawatakaa kikao kitafanyika. Kwa nini huo ulimi hautakusanyika? Hautafanikiwa. Kwa nini usifanikiwe? Kwa sababu neno la Mungu linasema waliokusanyika kwa ajili yako. Bwana Yesu asaidie. Ambao hawajakusanyika kwa ajili yangu wataanguka mbele yangu. Maana wanapokusanyika pale wanaongelea kuhusu nini? Na wanachoongelea nacho ni nini? Si ulimi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mwaka mzima ambao watu watakusanyika kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, kwa ajili ya kuharibu mipango yangu ya kibiashara, leo wakapigwa ububu mwaka mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, niko na wewe ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna maadui inatakiwa wanyamaze mwaka mzima. Kila wakikuona wewe wananyamaza kimya. Kila wakitaka kuongea wakiona jina lako wanapigwa pofu pale. Popote wanapokaa kuangalia mafaili yangu wapigwe upofu mwaka mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana akasema hati ya mashtaka itafutwa. Ndio maana akasema hati ya mashtaka itakufa. Kuna mafaili wanayapitisha mbele yako leo yatachanwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu ananielewa leo hapa? Sema amina, ubarikiwe. Kuna ipeleke kwa nchi yako na hauna kosa lolote. Chuki, fitina, roho mbaya, leo litageuka, litampiga uso wake. Sema amina na ubarikiwe. Wewe sema leo wanaokusanyika kwa ajili yangu wataanguka kwa ajili yangu. Sema maadui wote wanaonisalimia ndani ya mioyo yao ni mbwa mwitu, leo vita iwageukie kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui kuna mtu anaweza kaelewa. Mungu wa baraka akae sehemu ya maisha. Mungu wa mafanikio achukue nafasi kwenye maisha. Mungu wa maendeleo atokee kwenye maisha. Kuna watu wameanza lakini hawajaanza kuona maendeleo. Leo Mungu wa maendeleo ashuke. Leo Mungu wa ulinzi ashuke. Leo Mungu wa msaada ashuke. Sema amina na ubarikiwe. Uko tayari au uko tayari? Jambo lililotokea ghafla. Kuna mpango mkakati wa maadui. Maadui wapo, watu wa Mungu. Wewe achana na watu wanaosema hakuna vita, hakuna maadui. Wewe fuata Mungu anazungumza nini katika neno lake. Jilinde. Mungu Anasema tujilinde. Ni sawa, kuna hiyo kupunguzwa kazi kwa wafanyakazi, kupunguzwa kwa watu, lakini kwa nini wengine hawapunguzwi? Hawajapunguzwa, kwa nini iwe wewe? Nisikilize, kuna vikao wanakaa kwa ajili ya kuhakikisha hauendelee kwenye hiyo kazi. Nisikilize, itakuja sababu, lakini wewe utaichukulia kawaida tu, lakini ni kweli mpango wa adui aishie hapo, uanze kustruggle kuapply kwingine. Nisikilize, ni lazima ujitambue wewe ni nani na umebeba nini na umembeba Kristo ama Yesu wa aina gani katika maisha yako ya huu mwaka wa 2024. Umembeba Kristo ndani yako wa aina ipi? Maisha yake ni upi? Na ndio maana unaelezwa kuwa makini na watu ambao unawakaribisha kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote unaowakaribisha kwenye maisha yako wakawa na moyo kama huo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu mwaka ujaribu kuwa makini sana kwa wale ambao unawakaribisha wasogelee kwenye maisha yako. Sio wote utakaowaona mbele ya maisha yako wakawa ni njia ya wewe kuelekea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yameweka wazi kabisa, wanapohudhuria wana wa Mungu na washetani wako pale pale. Kwenye biashara kuna wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Kwenye vikao vya kifamilia kuna wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Ofisini sio wote ni wabaya, kuna watoto wa Mungu pale na watoto wa Ibilisi hawakosekani pale. Kwa hiyo kinachotakiwa ni Mungu yupi unayemwakilisha. Umempa Mungu nafasi unazitaka, sio wewe unazitaka. Lazima Mungu aonekane mshindi katika ile nafasi pale. Sema amina, ubarikiwe. Inua mikono yako, sema leo leo wanaokaa vikao huu mwaka, Yesu nisaidie kuona baraka zako. Mpe Yesu mikono yako. Ukawa na haraka ya kutembea kwa kila mtu, nimepata jambo jipya, nimeona jambo jipya, ninataka kufanya hivi, utaishia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo jipya unaloliona linatokea kwenye maisha yako, jaribu kumshirikisha Mungu katika ngazi kubwa kabisa. Kiwango ambacho utamshirikisha Mungu katika lile jambo ambalo unampa ndicho kiwango hicho hicho atakachofika. Hataenda zaidi ya jinsi ulivyomshirikisha. Na ndio anasema kwa bidii wala si kwa ulegevu. Hicho kiwango ukifikia, adui lazima ajute mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima adui asubiri mbele yako. Unaweza ukanielewa vizuri? Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Nipe soma pale.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 na mstari wake wa 10 hadi wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe
Asionekane kwako mtu anayempitisha mwanawe au binti yake kati ya moto.
au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao,
Asionekane mtu anayetazama bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
wala mtu anayetazama nyakati mbaya,
wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo mafundo,
wala kwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu anayeroga kwa kupiga mafundo mafundo,
wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala Mstari wa 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
ndio, wala mchawi anayewaomba wafu, ndio, mtu anayetenda haya ni chukizo kwa Bwana.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Ehe, ndio, atawafukuza mbele yako hao watu.
Mstari wa 13, uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako.
Ndio, kinachotakiwa uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako.
Mstari wa 14 na wa mwisho, maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Ndio. Amen.
Amina.
Hebu tumpe tena Yesu mikono yetu. Sema amina, ubarikiwe. Dili kumng'oa mtu kwenye nafasi fulani, alafu utegemee ukae, alafu useme unamwita Mungu. Na ninavyoongea hapa pia kuna baadhi ambao wamekaa hapa, hivyo vitu walishavifanya, na inawezekana ndio vinawatafuna majira haya. Anayeweka kusanyiko kwa Ajili yangu hawezi kufanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Mgeukie neighbor mwambie, sikiliza, hiyo inakuja. Hawa maadui usipokaa nao sawa sawa watakuvuruga sana. Unashangaa amani uliyokuwa nayo haipo, amani ya ndoa uliyokuwa nayo haipo, amani ya kwenye mahusiano uliyokuwa nayo haipo. Unashangaa kijiko tu kikaanzisha ugomvi mkubwa sana ndani ya nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hichi kijiko tu cha kulia chakula kikaanzisha ugomvi mkubwa wewe na mume wako ndani ya nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa tu hata wewe mama kumwambia naomba unisaidie hicho kijiko mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya ukakutana na mfumo dume wa mizimu ya kwao imeinuka. Sijui unaweza ukanielewa. Kumbe ni mpango mkakati wa adui. Hichi kijiko cha kikaleta vita kubwa sana, kijiko kisichoongea kikawagombanisha watu wawili ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukanielewa? Unaweza ukanielewa? Huo ni mkakati wa adui kabisa, kuhakikisha anaiondoa amani mliokuwa nayo. Unashangaa tu umechelewa, yaani kwa dakika 5 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ikawa mwisho wa mahusiano yako. Nisikilize, nisikilize. Unavyoendelea kucheka na kufurahi na mwenzako, sio kwamba adui anapenda. Unavyoendelea kucheka kwenye mahusiano yako, unavyoendelea kucheka kwenye kazi yako, unavyoendelea kucheka kwenye biashara yako, sio kwamba adui anaendelea kufurahia hicho kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Adui hapendi hata kidogo. Kuna vikao vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuja kuleta uadui kati yenu, katikati yako na huyo ambaye ni mtarajiwa wako, ni kwenye ndoa yako ambayo iko na imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kuja kuleta uadui katikati yenu. Ndio maana mpaka leo hii kuna watu wanatengana vyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa vizuri. Lakini ukiangalia chanzo kikubwa ni kijiko. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza kunielewa. Nakataa leo kila mikakati ya adui inayofanya kwenye maisha yako. Kuna vikao vikubwa sana vya kisirisiri vinaendelea kufanyika. Ndio maana neno la Mungu linasema wakati wewe umelala, adui huja anakuja na wanakuja kupanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, wakati unapoona kama ni shwari, kila kitu kipo sawa, hapo ndipo uharibifu unapotokea. Kuna watu wana relax katika eneo fulani walilofikia, yaani tayari ni ana nyumba, tayari ni ana ofisi nzuri, tayari ni ana biashara, tayari ni ana kitu ambacho kinamuingizia fedha 2,000, 3,000, akaridhika, akatulia, akaridhika kabisa, akaona hapa ni tayari. Sasa pale ambapo unapoonaga ni shwari, ni amani ipo, hapo hapo ndipo adui anapotokea. Pale unapoona sasa ni kuna kitu ambacho kinatakiwa kutokee ukawa na amani, hapo hapo ndipo adui anapotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari jina lako limevuka sehemu fulani. Sijui unaweza kunielewa. Tayari kuna kikao fulani unaelewa kabisa leo kuna kikao, na ukadokezewa tayari, bwana wewe jina lako liko vizuri. Unaanza kurelax. Muda ule sio kurelax. Unaposikia kuna jina lako, kuna mtaji unataka kupewa, usirelax ukaruhusu furaha ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ufunguo wa mtaji umefunguka mbele yako, piga goti, anza kumuita Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie nashukuru Yesu, kuna nafasi nyingine umenipa, kuna baraka nyingine umeniandalia, kuna uchumi mwingine umeniandalia. Sijui kuna mtu naongea naye. Nisikilize, unapopata fursa mpya kwenye maisha yako, usirelax ukasema ni tayari. Unapofanya Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wananielewa mahali hapa. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu ambaye anatakiwa ujitazame jinsi ulivyo. Kuna vitu vingi vya thamani Mungu amevipanda juu yako na bado hujavijua. Kuna saa inatakiwa ufanye maombi yasiyo kawaida, vianze kutoka na uanze kuvifanyia kazi. Sema amina, ubarikiwe. Kuna kibali unacho, lakini kimekuruhusu kuwa katika hiyo nafasi. Unahitaji kibali kingine ambavyo kitakuruhusu uingie level nyingine. Kwa nini uishie kwenye level ya mahusiano? Kwa nini uishie kwenye level ya mtaji ule ule? Kwa nini uishie kwenye level ya mali ile? Huwezi kuona kitu cha tofauti kinachokuja kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba uniongoze. Usipokuwa macho kiroho, uharibifu unaanzia kwa marafiki zako ambao unawaita ni marafiki zako. Upande wa pili wamekuwa wanahakikisha wamekuzunguka na wametengeneza bomu ambalo linakuja kuharibu hao hao marafiki zako, ama kumwondoa mchumba ambaye wewe umemtangaza mapema kwamba atakuwa mume wako au mke wako, ili aondoke tu bila sababu yoyote ya msingi. Sijui unaweza kunielewa, lakini ndio marafiki hao ambao wanahakikisha hautoboi, hauoni mwanga katika hicho ambacho unakifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu huko duniani wao mambo yao kabla hajaanza lazima aseme huyu ni best friend wa muhimu sana, na kuna mtu amemng'ang'ania rafiki hapo alipo majira haya, kumbe ndio mbaya wa maisha yako kuliko yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Na ndio maana Mungu anasema usimwamini rafiki. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ndio, sawa. Sema amina, ubarikiwe sana. Wakati mwingine ni ndugu kabisa, wanahakikisha wanakuvuta nyuma, wanahakikisha hausogei. Hawa hao ndugu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ubaki pale pale kwenye mazingira yale yale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ninaongea hivi kwa sababu kuna watu hapa mpaka dakika hii wamewekwa chini, hawainuki, na ni ndugu wamesababisha. Wengine ni ndugu labda uliwakaribisha kwenye kampuni, leo hii wameitafuna yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mwingine ni ndugu uliowakaribisha mjini, wakapita kwenye mikono yako ukawapokea hapa mjini, wametoka kimaisha, wewe uko chini kabisa sasa hivi. Sema amina, ubarikiwe. Hata ukiwafuata wakusaidie, hawawezi kukuangalia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawakumbuki hata jema moja ambalo uliwahi kuwafanyia kwenye maisha yao. Wao ndio wanakutangaza kwa ubaya saa hii. Wao ndio wanasema mabaya saa hii. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna watu kila ukipata mahusiano mapya, wewe unakimbilia kuwahusisha mahusiano. Kila ukipata tenda mpya, unakimbia kabisa kuambia ndugu wote, wana ukoo wote, hata kabla hujakaa, ndugu yangu, lazima upitie kwenye matope. Lazima ukwame mahali. Sema amina na ubarikiwe. Sema leo, yoyote anayekusanyika kwa ajili ya kuharibu maisha yao leo hatafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, sababisha jambo leo kwenye maisha yao. Uko tayari Yesu asababishe kitu? Mpe Yesu mikono yako. Usimhusishe mume wako mtarajiwa na marafiki zako. Usimhusishe mke wako mtarajiwa na marafiki zako kabla hujamhusisha Mungu kwanza. Sijui unaweza ukaendelea. Hivyo vitu ambavyo unavifanya sio vya kufurahisha marafiki. Hivyo vitu ambavyo unavifanya sio vya kufurahisha mtu. Ni kujenga msingi wako wewe wa maisha yako. Unatengeneza uzao mwingine ambao Mungu anahitaji uwe nao duniani. Kwa havihusu sana watu, inatakiwa umhusishe sana Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishamhusisha Mungu, Mungu sasa yeye ndio anakutengenezea mazingira. Usije ukaoa kwa kutaka sifa, utakufa kwa sifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Usije kufanya biashara kwa kutaka sifa, utaanguka kwa sifa. Sijui kuna watu wananielewa vizuri. Usije ukawa na mahusiano ya uchumba kwa kutaka sifa, yataishia katikati. Mahusiano yako ni Yesu asifiwe. Kuna wakati maadui wengine wanatakiwa wasikie tu tayari tuna kikao cha harusi sehemu fulani, tayari kuna eneo fulani anaanza biashara, tayari kuna eneo fulani yule jamaa anaingia ofisini. Inatakiwa waelewe ukiwa ofisini pale. Sema amina, ubarikiwe sana. Anaongea na hao watu hapa. Angalia hichi kitu, kuna watu wanakiishi vizuri. Angalia toka umemshirikishaga yule mtu jambo lako, ni wapi yuko sasa hivi? Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Kuna watu wanatoa wazo lao wanampa mtu, sijui unanielewa. Anamwita rafiki kabisa, anamwambia bwana, mimi nina wazo moja mbili tatu, sijui unanielewa. Kabla hajalifanya tayari anakuta ameshalifanya.
Sura ya 7 mstari wa 5 na wa 6, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Msimwamini rafiki,
Unasikia? Huyo ni Mungu anaongea waziwazi.
msimwekee kiongozi tumaini.
Usimwekee kiongozi tumaini.
Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako.
Huyo ni Mungu. Tulia hapo. Geukia neiba, mwambie kinywa chako kinaongea nini kwa marafiki zako. Bwana Yesu asaidie sana. Wewe unashangaa tu unajenga nyumba yako kweli, yaani mtaa mzima na uko kwenye nyumba ya kupanga, unashirikisha. Unaenda wapi? Naogopa mtu. Bwana Yesu asaidie. Kuna nini? Una habari? Usogee. Lori la kwanza, la pili, unapiga miayo. Wewe utashangaa wanachokuja tu. Yaani kwamba nani tulivyokuzoea kwa mtaani unataka utuache. Umenizoea wapi? Anga zipi? Unashangaa malaria malaria. Bwana Yesu asaidie. Kila fedha inayoingia simu kijijini. Mjomba mtu hana mahusiano hata na wewe. Miaka mingi amevunjika mguu na una hela za tofali, huendi tena kwenye tofali, inabidi uende kijijini, na kijiji kizima kinakunyanyukia, hutoagi msaada, lakini wewe ni wa kwanza kutoa msaada. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema leo, Yesu nisaidie. Kuna watu hawatakiwi kuelewa hata una kiwanja wapi, zaidi ya watu wako wa muhimu. Bwana Yesu atusaidie sana, sababu kuna watu wanakusanyika kwa ajili yako. Mungu mwenyewe amesema ole wao wanaokusanyika kwa ajili yako. Sasa kuna watu watakusanyika kwa namna hii, lakini ndani yako una Yesu, ndio ile ole itawapata. Sijui unaweza kunielewa. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna mambo ambayo hata adui hatakiwi kuyaelewa, anachotakiwa tu asikie huyu jamaa amehama huu mtaa. Kuna maadui natakiwa wafe kwa mshtuko wa moyo kulingana na baraka ambazo watazisikia ndani yako. Sema amina na ubarikiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa majirani. Kuna watu wamejenga nyumba zao ni nzuri kabisa, nzuri kabisa, nzuri, wakiingia kwa nje zina mapambo mazuri kabisa, wakiingia kwa ndani hakuna mlango hata mmoja. Mwaka wa 7 sasa hivi. Bwana Yesu asaidie sana. Au mwaka wa 8 sasa hivi. Sijui unanielewa vizuri. Sijui unanielewa vizuri. Sasa ni watu wanampa aibu ya ndani. Kuna watu wana nyumba sahihi nzuri kwa nje, Kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani ni lazima maadui wakukanie mkono. Simesikia? Usimwamini nani? Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Watu mahusiano yao yamekufa kwa ajili ya hivyo. Wewe unamshirikisha mchawi kikao cha harusi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati watoto wake hawajaolewa, kinategemea nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neiba, mwambie marafiki wanafanya kazi. Kuna watu hapa saa hii kazi zao zimeshikiliwa na marafiki, ziko hapa. Kila akitaka kusogea ana rafiki mpendwa, na huyo rafiki ni rafiki yake na HR wa kazini kwake. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo Yesu nisaidie. Sema leo Yesu niponye. Hebu sema kila kikao kitakachowekwa ndani ya huu mwaka na maadui ambao ni marafiki kitawaangukia wenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo wakati mwingine ni ndugu kabisa amekuzuia kabisa kabisa, ndugu ambao unawapa taarifa zako, ndugu ambao unawapelekea taarifa zako, wakati mwingine ni wao kabisa wamekuzuia. Yaani ubaki pale pale kwenye mazingira yale yale, hutakiwi kujenga kama wao, hutakiwi kuendelea kama wao, hutakiwi kufanikiwa, yani uwe kama wao. Wao hawana gari na wewe usiwe na gari. Wao hawana nyumba na wewe usiwe na nyumba. Wao hawana maendeleo na wewe usiwe na maendeleo. Sema amina, ubarikiwe. Sema huu mwaka sitafanana nao kwa jina la Yesu aliye hai. Kitu ambacho hujakielewa, kuna kitu Mungu amekuumbia cha tofauti kabisa na hao waliokuzunguka. Cha kwako ni cha kwako na cha kwao ni cha kwao. Sijui unaweza ukanielewa. Lazima vitu vyako vitokee leo. Sema vitu vyangu vitatokea leo. Sema vitu vyangu vitatokea leo. Nisomee kitabu cha Zaburi ya 38 mstari wa 12.
Soma kitabu cha Zaburi ya 38 na mstari wa 12 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nao wanaotafuta uhai wangu hutega mitego.
Unaona? Wanaotafuta uhai wako wanatega nini? Mitego. Maadui wako.
Nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya.
Wanaotaka kukuzuru wanafanyaje? Wananena mabaya. Maadui wapo.
Na kufikiri hila mchana kutwa.
Na wanafikiri hila kila mchana. Maadui wapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Daudi ndio anazungumza. Nisikilize. Hawa watu wapo. Hawa watu wapo. Nisikilize. Hawa watu wapo kwenye maisha yako. Mchana kutwa wapo. Wanafikiri hila juu yako, hata kukuzuru. Wananena mabaya, wanatafuta uhai wako. Kwa hiyo kuna mitego ambayo wanaitega katika ulimwengu wa roho kuhakikisha wewe hauvuki. Sijui kuna mtu ananielewa. Sema huu mwaka navuka kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, wanahakikisha uvuki. Pambana uwezavyo, utakutana na hii baraka ambayo Mungu amekuandalia leo. Mpe Yesu mikono yako. Umeelewa kitu ambacho Mungu anakifanya hapa na ule uwepo wa Mungu ambao uko ndani yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema yako na nguvu zako za pekee. Yesu nisaidie. Amen.